Naam, ujambo na karibu. Leo tumekuwa na taarifa nyingi zaidi ambazo zimeendelea kujiri, lakini kubwa kuliko ni kwamba AU imenunua gesi na mafuta ya Urusi huko China kwa kutumia pesa ya China. Lakini pia serikali ya Bwana Vladimir Zelensky, yani Kiev, imeomba India kuwa mpatanishi. Serikali ya Bwana Vladimir Zelensky ya Kiev huko nchini Ukraini basi imeiomba India kuwa mpatanishi katika mzozo wa Urusi na Ukraini. Na sasa ni habari kamili ambayo inasoma kwako na Johnson. Twende sawa. Wanajeshi wa Ukraini wauliwa vibaya mno na huku wengine ambao wamesalimika wakikimbia na kuwaacha wanajeshi ambao walikuwa wamejeruhiwa wakihitaji msaada, na wanajeshi hao wamepata kukombolewa na vikosi vya Urusi ikiwemo kikosi cha Wagner PMC ambacho kimesikitika vibaya mno kutokana na matukio hayo. Karibu sana, na leo tutajadili kuhusu hayo mambo ambayo nimepata kuyazungumzia hapo na uhalisia wake. Nikusii wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, hakikisha umejiunga na chaneli hii kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa wale wote ambao mmeendelea kutuma mchango katika lipa namba ambayo tumeweka hapo chini. Hakika nyinyi ndio ambao mnaendelea kutuwezesha katika kutoa habari hizi kwa haraka zaidi. Tumekuwa kimya kwa muda mrefu kutokana na uhaba wa bando. Hivi sasa maisha yamekuwa magumu, kwa maana hiyo unapotaka kutoa taarifa lazima uwe na bando la kutosha katika kuupload content mbalimbali. Tumekuwa na taarifa nyingi zaidi lakini tumeshindwa kuziupload kutokana na kuishiwa bando. Hivyo tunashukuru kwa wale wote ambao mmeendelea kutuma mchango wenu. Naam, siku ya leo kumekuwa na taarifa nyingi sana na matukio ya kutisha zaidi kutokana tu na mashambulizi ambayo yamefanywa na makombora ya Urusi. Na hii ni ripoti ambayo imetufikia hivi sasa na imeonyesha wazi kwa masikitiko makubwa kikosi cha Wagner PMC kimepata kutueleza taarifa ifuatavyo, na taarifa inasomeka kama hivi. Lakini pia kabla ya kukusomea taarifa hiyo, ni kukaribisha kwenye chaneli yetu wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali na update mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapa chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video ili kujipatia video mbalimbali ambazo tumeendelea kuwekea hapa. Na mtangazaji msimuliaji wako naitwa Johnson, na sasa twende sawa. Kundi la Wagner PMC limepata kuposti video hii ambayo inaonyesha mwanajeshi wa Kiukraini huyo ambaye anaonekana kwa nyuma ameshambuliwa na amelala chini, lakini hii ni video ambayo imekatwa kutokana na kwamba inaonyesha na wanajeshi wengine pembeni ambao wamekutana na kisanga cha mashambulizi ya Urusi. Ripoti inasema kama ifuatavyo: sasa amelala hapa na huzuni. Huyo mwanajeshi ambaye ameshambuliwa basi amelala hapo akiwa na huzuni, ama huzuni imetawala kwa vikosi vya Wagner PMC kufuatia wa Ukraine ambao wamerudi nyuma wakikimbia vibaya mno na kuwaacha baada ya shambulio dhidi ya wanamuziki wa kikundi cha Wagner PMC walilofanya katika eneo hili. Wanaendelea na mila chafu wa Ukraine hawa ya kuwaacha wenzao waliokufa na waliojeruhiwa. Kikundi cha uokoaji cha Wagner PMC kinakusanya wafu ambao baadaye wanatumwa kwenye eneo linalodhibitiwa na Kiev. Wale ambao hawawezi kuhamishwa watazikwa kwenye kaburi la Mariupol huko Bakhmut. Tofauti na adui Wagnerit hawaachi yao kwenye uwanja wa vita. Yaani Wagner hawaachi wanajeshi wao kwenye uwanja wa vita, wanavuta kila mtu nje.
Na hii tabia ya Ukraine wanapopigwa wanakimbia na kutelekeza wanajeshi ambao wamepata kudhuriwa, wengine ambao wanahitaji matibabu zaidi ili waweze kuendelea, wao wanakimbia na kuwaacha kabisa wafie mikononi mwa vikosi vya Wagner PMC. Na hii imenukuriwa kama ni moja kati ya ukatili mkubwa sana ambao wanajeshi wa Kiukraine wanafanyiana, kwa maana kwamba hawajaliani wao kwa wao. Kundi la Wagner PMC linapowakuta wanajeshi wa Kiukraine wana matatizo, basi wanawakokota. Wale ambao wanahitaji matibabu basi wanatibiwa, na ndio maana tunaona vita vinaendelea kuwa vigumu zaidi kwa Ukraine kutokana na kwamba wanajeshi walioachwa na wakaona wanafadhiliwa na maadui zao. Hii inapelekea kuona serikali yao haiwajali na wao wanaendelea kutoa taarifa kwa serikali ambayo imewapa fursa ya kuishi tena. Na hii ni moja kati ya hatua ya Urusi kuendelea kuteka wanajeshi mbalimbali wa Kiukraine, na wanajeshi hao wanaendelea kuipenda Urusi zaidi kuliko serikali yao kutokana na namna ambavyo wanaendelea kutelekezwa katika uwanja wa kivita. Vikosi vya Wagner PMC vimeanza tangu mwezi wa 8 kukokota miili ya wa Ukraine ambao wamepata kufia vitani na kutengeneza majeneza, na moja kwa moja wanayatuma, na Ukraine mmoja wanamfungulia mmoja kati ya mateka, anaenda na gari ambalo limejaa miili ya watu ambao wameokotwa wakiwa wamefariki. Na hii imeonekana ni moja kati ya kitendo ambacho ni cha uungwana sana na hakikutarajiwa. Yani adui yako aliyekuja kukuangamiza unamwangamiza, alafu unamwandalia mazingira mazuri akazikwe, na unatuma na gari lako kabisa linapeleka mwili wa adui yako. Yaani hii inaonyesha wazi kwamba vikosi vya Wagner PMC ama taifa la Urusi linajiweza kabisa katika mzozo huu. Na hii pia imeendelea kuwa ni moja kati ya mshangao mkubwa sana kwa katika dunia hivi sasa, kutokana kwamba haijawahi kushuhudiwa, yani vitani adui anaokota miili na anaituma. Basi hii imechukuliwa kama ni moja kati ya upendo wa Urusi dhidi ya taifa la Ukraine, licha ya kwamba taifa la Ukraine lenyewe limeendelea kuchukua sura mbaya zaidi likihitaji Urusi isiwepo kabisa katika uso wa dunia. Na haya ni moja kati ya mambo machache ambayo naendelea kuripotia, lakini pia mambo mengine mengi zaidi yanazidi kuendelea huko nchini Ukraine. Mimi ni kusii wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembea channel yetu na bado haujasubscribe, basi unaweza ukabonyeza nembo ya, unaweza ukabonyeza button iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia unaweza ukabonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, mashambulizi mbalimbali ambayo bado yameendelea kufanyika huko nchini Ukraine ni kwamba hapo jana rais wa taifa la Urusi Bwana Vladimir Putin alipata kutembelea huko Kherson, na rais huyo baada ya kutembelea huko basi alipata kuwafariji wanajeshi ambao wanaendelea kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya Kiukraine ambao vinashirikiana na NATO katika kuzuru maeneo mbalimbali huko Kherson. Basi rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amepata kuwatembelea wanajeshi na kusalimiana nao, na huku akiendelea kuwatia moyo waendelee kusonga mbele na ushindi unaendelea huko katika taifa la Ukraine na maeneo yanazidi kunyakuliwa. Na kwa video hii ambayo umetoka kuona hapa, basi ni wazi kwamba Urusi hapo imevamia ni kambi na kijiji hicho kimechukuliwa kutokana na baadhi ya wanajeshi wamekimbia baada ya kupigwa na makombora ya Urusi, na huku wakiona Warusi wengi wanakuja kwa kasi huku wameshika silaha za moto, basi wa Ukraine wakaamua kukimbia na kuwatelekeza wenzao wafie mikononi mwa vikosi vya Urusi. Kwingineko ni kwamba huko katika eneo ambalo linavusha silaha za kijeshi kutoka mataifa magharibi huko Poland, basi wameendelea kuvusha silaha mbalimbali kuisaidia Ukraine, kwa maana kwamba mataifa magharibi bado yanaendelea kutuma silaha mbalimbali kuhakikisha kwamba Ukraine wanapata unafuu na wanaendelea kuongezewa nguvu ili waweze kushinda vita hivi dhidi ya Urusi. Ikumbuke pia Ukraine imepatiwa silaha mbalimbali kwa kipindi kifupi sana wamepatiwa silaha nyingi zaidi, lakini mpaka hivi sasa hatujapata kuona wakikomboa eneo hata moja. Hii ni dalili ya kwamba Urusi inaendelea kuzi destroy silaha ambazo zinatumwa na mataifa ya magharibi, yani zinateketezwa na drones aina ya kamikaze ambazo mara kwa mara tumeshuhudia zikiendelea kulipua silaha mbalimbali ikiwemo mizinga na magari ya kivita, lakini pia na ndege za kijeshi ambazo zimeendelea kulipuliwa na drones za Urusi.
Bwana Vladimir Zelensky hivi sasa anapiga magoti kwa Putin kwa namna hii. Serikali ya Kiev chini ya rais wa taifa la Ukraine Bwana Vladimir Zelensky wameenda India ama wametuma maombi India awe mpatanishi dhidi ya Urusi ili kusitisha vita ambavyo vinaendelea huko nchini Ukraine. Kumbuka kwamba Ukraine iliomba kujiunga NATO na NATO wamegoma kuidhinisha Ukraine ndani ya chama cha Umoja wa Mataifa yani NATO. Basi mataifa magharibi ikiwemo Marekani walisema kwamba Ukraine itakapomaliza
Liza vita vyake na Urusi pale nchini Ukraini, basi ikawa nchi huru, ndipo itume ombi hilo na litaidhinishwa mara moja kuwa sehemu ya umoja wa NATO. Na hii imepelekea Bwana Vladimir Zelensky mpaka hivi sasa endelee kupatiwa msaada wa kimbali. Kwa maana hiyo, India ikiwapatanisha na Urusi, basi Ukraine itakuwa nchi huru, ndipo itajiunga na NATO. Baada ya hapo ndipo ataanzisha mzozo mwingine na Urusi ili kunyakua eneo la Crimea, na hii itapelekea vita tatu ya dunia. Iwapo hivi sasa ikasitishwa, basi itakayoanza itakuwa ni vita kubwa zaidi, kwa maana kwamba nchi ya Ukraine itakuwa ni moja ya wanachama wa NATO, na hii itapelekea nchi za NATO kuingilia iwapo Urusi ikataka kukabiliana na Ukraine inapohitaji kutoa eneo la Crimea, kitu ambacho tunaamini kwamba Urusi haiwezi kukifanya kabisa, kwa maana kwamba itakuwa imeidhinisha manyang'ao.
kuingia ndani ya mipaka ya Urusi. Na kama ambavyo unafahamu, Bwana Vladimir Putin hahitaji kabisa masuala ya NATO kuingia katika taifa la Urusi. Kwa maana hiyo, mimi nadhani kwamba huenda Urusi isikubali kabisa kupatana na Ukraine, kwa maana kwamba pia tuliona Urusi imeibembeleza sana Ukraine ili waweze kusitisha vita, lakini Ukraine ikakazana kuendelea kuomba msaada wa kijeshi ili iweze kupambana na serikali ya Urusi na chini ya Bwana Vladimir Putin, rais wa taifa la Urusi. Na hii ikapelekea mvutano kuwa mkubwa mpaka hivi sasa walipofikia wameamua wapatane, lakini wamekwisha chelewa mbele ya Bwana Vladimir Putin. Lakini nisiwe msemaji sana, yamkini India ikafanikiwa kuwapatanisha Ukraine na Urusi. Je, ni nini maoni yako? Usisite kucomment hapo chini ya video hii, lakini pia tunaomba sapoti yako kwa kuchangia tuweze kupata bando ili tuendelee kukuhabarisha kwa urahisi zaidi na kupata taarifa kwa muda sahihi kabisa. Asante.
Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.